Mafuta kuna wakati inakosa nguvu, inatakiwa kuongezwa nguvu, kwa sababu walikuwa ni wapumbavu, hawakujua kwamba taa zinaweza zikaisha mafuta, zinatakiwa ziongezwe mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Hawakujua kwamba taa zinaweza zikaisha nguvu, zinatakiwa ziongezwe nguvu. Yesu asifiwe. Lakini wale wenye busara walifahamu hilo, naamini walifundishwa matumizi ya taa. Haleluya. Wakajua taa zinaweza zikafika mahali zikataka kuzimika au zikakosa nguvu au zikakosa mafuta. Kwa sababu zitakosa mafuta, basi tuchukue na mafuta ya akiba, ili pale zitakapokosa mafuta tuweke mafuta. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mafuta ni nguvu za Mungu au mafuta ni nguvu za Roho Mtakatifu. Ukisikia mtu katiwa mafuta kwa ajili ya kazi fulani, maana yake amewekwa wakfu na nguvu fulani kwa ajili ya kutenda kazi fulani. Ukisikia watu wanasema Roho Mtakatifu tupake mafuta, maana yake awekwe wakfu saa hiyo kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, ili zile nguvu za Roho Mtakatifu zimuwezeshe kutenda kazi ambayo anatakiwa kutenda katika wakati huo au wakati ujao. Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu yoyote hawezi akafanya kazi ya Mungu bila mafuta ya Roho Mtakatifu. Lazima Mungu au mbingu zikuweke wakfu, zikutie mafuta au zikujaze nguvu. Haleluya. Ili sasa uweze kusimama mbele za watu kama Mungu, lazima uwe na nguvu za Mungu. Ili uweze kusimama mbele za watu ukawafikishia cha Mungu kile ambacho umetumwa na Mungu, lazima mbingu ziwe zilisha kuweka wakfu kwa ajili ya kazi hiyo. Huwezi ukasimama mbele za watu kama hujatiwa mafuta. Lazima uwe umetiwa mafuta. Ukisimama mbele za watu hujatiwa mafuta, unakosa kibali mbele za watu. Haleluya. Na ukisimama mbele za watu kwa ajili ya kazi ya Mungu wakati Mungu akukutia mafuta kwa ajili ya kazi hiyo, unakosa ushirika baina yako na Roho Mtakatifu. Haleluya. Unakosa support kutoka kwa Roho Mtakatifu. Lazima Roho Mtakatifu akupe support. Ndio maana wanafunzi wa Yesu hawakupaswa kuanza kufanya kazi ya Mungu kabla Roho Mtakatifu hajaja juu yao. Yesu akawaambia, mtapokea nguvu akisha kwa ajili yenu juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Maana yake Yesu alikuwa amewakataza kufanya kazi ya Mungu pasipo Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna mazingira watakutana nayo, yale mazingira yatawashinda, badala ya wao wayashinde mazingira. Lakini nguvu ya Roho Mtakatifu ikishakaa ndani yao, kazi ya ile nguvu ya Roho Mtakatifu ni kuwawezesha kufanya kile ambacho kibinadamu wasingeweza kufanya, ni kuwawezesha kuvuka mahali ambapo kibinadamu wasingeweza kuvuka. Ndiyo kazi ya ile mafuta ya Roho Mtakatifu. Ndio maana Yohana alipoulizwa habari za ubatizo aliwaambia hivi, mimi ninabatiza kwa maji, lakini ajaye nyuma yangu ambaye yuko mbele yangu, yeye ana nguvu kuliko mimi. Mimi sistahili kulegeza hata kidamga viatu vyake. Yeye hatabatiza kwa maji, atabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na tukaona siku ya Pentekoste Yesu akawabatiza wanafunzi wake kwa Roho Mtakatifu na moto. Alipokwenda Roho Mtakatifu, zikawatokea ndimi zilizokuwa zina moto juu yake, alafu kuna nguvu za Bwana zikaingia ndani yao, zikaanza kufanya kazi. Ghafla Petro akainuka na mabavu yote na ushupavu wote, akawaendea mataifa, akawaambia no, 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 hakuna aliyelewa saa hizi, bali ni Roho Mtakatifu amekaa juu yetu na ameingia ndani yetu. Ndio maana mnaona mambo ya tofauti na ya pekee. Hii ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Akawaambia ni ile ahadi ambayo Baba alituambia, ni ile ahadi ambayo Yesu alisema, ni ile ubatizo ambayo Yohana Mbatizaji alisema kwamba anayekuja hata abatizi tena kwa maji. Haleluya! Abatizi tena kwa maji, ni Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Hakuna kitu kigumu kama kusimama mtaani Kariakoo kwanza, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, njoo kwa Yesu.
Tubu dhambi zako. Bila Roho Mtakatifu kukaa ndani hakunaga. Hakunaga. Yesu. Siku niko Kariakoo pale, nazunguka zunguka kuangalia vyombo, nikakuta dada mmoja
kakunja sura la kiinjilisti lile, anachabanga injili.
Nikachukua 10,000 nikamwambia Mungu, ninajishikamanisha na huu upako wa huyu mdada. Nikaishika hivi kumsogelea karibu kuangalia ile sura mzee inaponiangalia, kama hujaokoka pokea Yesu. Nikasema tu, yani hii sura mwizi hapa asogei. Ikabidi sasa niachane na yeye nimfuate jirani yake, nikamwambia sasa sadaka yangu kwa mtumishi. Ile sura ya kiinjilisti niliyoiona pale sio sura ya kibinadamu, ni Roho Mtakatifu yuko kazini. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.